Alionekana uwanja wa ndege akisambasamba, anasambasamba, yani anapapatika, hayuko katika hali ya utulivu, anatoka hapa anakwenda pale, anashika kichwa, anafuta jasho. Kwa sababu gani? Alimuona mpenziwe aliyemuaga kwenda ughaibuni kusoma, arudi amshikilia mwana hivi, amerudi amemshikilia mwana. Anasambasamba uwanja wa ndege, anapapatika. Kwa sababu gani? Alimngoja kikonzo, alimngoja kikonzo. Kikonzo ni kumsubiria mtu kwa muda mrefu sana. Umemsubiri kwa muda mrefu, kwa miaka na mikaka, akiwa anatarajia kwamba atakaporudi wafunge nikaha, wawe katika ndoa, naye amekwisha kufikisha umri wa rushud, afaa kuwa na familia nyumbani. Sasa amemuona mpenziwe Bui, msena wake waliojenga usuhuba kwa miaka na mikaka, aliyekwenda ughaibuni kusoma, amerudi amemshikilia mwana, sasa ndio anasambasamba. Unasema anazungumza kitu gani? Anapapatika uwanja wa ndege, afaa kufuta jasho hivi, afaa kufuta jasho. Hali si hali, hali ni ile ya nyongo ukalia ini. Nasema Joram, nazungumza kitu gani? Ndio kweli, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir, na yeyuka huku nikiweweseka kwenda wazimu. Mpaka wakati mwingine, wa Badu wa Katabahu Fakir.